Kwa muda mfupi ambao ameweza kushikilia Ahmed Ally ambaye sasa hivi tunafahamu ni msemaji rasmi wa timu ya Simba Sport Club, ambapo nafasi hiyo awali ilikuwa ikishikiliwa na Haji Manara na baadaye Haji Manara aliweza kutimka na kuelekea katika timu ya Young Africans kwa kile ambacho anasemekana kwamba alikuwa akihujumu Simba Sport Club na kuamua kuweza kujiondoa rasmi na kuungana na watu hao wa Young Africans. Leo hii Bwana Ahmed Ally ameweza kuonyesha gari yake mpya ambayo ameweza kuzawadiwa na timu ya Simba Sport Club kwa makubwa ambayo ameweza kuyafanya kwa muda mfupi, ambapo tangia amekuwa msemaji wa Simba Sport Club kumeonekana kuwa na tofauti kubwa ambazo zimeweza kuifanya Simba Sport Club, lakini pia mashabiki wa Simba kuweza kuwa na mwamko mkubwa, lakini pia ushawishi mkubwa katika jamii na kuonekana kabisa kwamba anaitendea haki nafasi hiyo ambayo ameweza kupewa na timu ya Simba Sport Club ya kuwa msemaji rasmi au msemaji official wa timu ya Simba Sport Club. Leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuonyesha gari aina ya Rolls Royce ambayo Mo Dewji ameweza kumzawadia gari hiyo ambayo inasemekana inafikia thamani za shilingi za Kitanzania bilioni 1.7, ambapo tunafahamu gari hii kwa sasa hivi Tanzania inamilikiwa na mtu mzima Diamond Platnumz peke yake, ambaye Diamond Platnumz aliweza kununua gari hiyo ya blue ambayo ni aina ya Rolls Royce. Lakini leo hii pia Ahmed Ally ameweza kuonyesha gari yake hiyo aina ya Rolls Royce ambayo ameweza kupewa na uongozi wa Simba Sport Club kwa kile ambacho kinasemekana ni zawadi kwa kile ambacho amekuwa kikifanya kwa muda mrefu, lakini pia kimeweza kusababisha timu ya Simba Sport Club kurudisha heshima yake ambayo ilikuwa imepotea kwa muda mrefu, na baadaye mashabiki wameweza kuiamini timu ya Simba Sport Club, lakini pia wawekezaji ambao wamekuwa wakipata ushawishi kutoka kwa Ahmed Ally. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, lakini pia zawadi hii ambayo ameweza kupewa Ahmed Ally? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika video hii ambayo tumekuwekea siku hii ya leo.